Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Pretty Janet. Aliyekuwa waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i ametangaza azma yake ya kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu ujao mwaka 2027. Matiang'i amepewa mapokezi ya aina yake hii leo na wakazi wa kaunti za Kisii na Nyamira baada ya kuwa nje ya nchi kwa takriban miaka miwili. Matiang'i sasa anataka kuruhusiwa kuanza kuunda usuhuba wa kisiasa na jamii zingine kwa lengo la kumng'atua mamlakani Rais William Ruto ifikapo mwaka 2027. Bramwell Bwire alihudhuria hafla hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Shughuli za kawaida katika kaunti za Kisii na Nyamira zilisitishwa kwa muda kwa ajili ya kumlaki nyumbani aliyekuwa waziri wa usalama wa taifa Dr. Fred Matiang'i aliyetua nchini wiki mbili zilizopita baada ya kuwa nje ya taifa kwa takriban miaka miwili. Sherehe za Ijumaa zikitoa jukwaa mwafaka kwa Matiang'i kuweka paruanja azma yake ya kumwondoa Rais William Ruto kwenye uchaguzi mkuu ujao mwaka 2027.
Will you allow me na munipee ruhusa niongee na Wakenya kutoka kaunti zote za Kenya? Mtanipea nafasi hiyo?
Hafla ya mapokezi ya Matiang'i eneo hili anakotoka inajiri siku chache baada ya mkutano wake na viongozi wakuu wa upinzani akiwemo naibu wa rais wa pili Rigathi Gachagua, hatua inayodokeza mwanzo wa muungano mpya wa kisiasa.
I want to ask you, my fellow citizens, tafadhali ninawaomba tusipoteze imani. Let us not lose hope in our country. Tukae na imani. We are a country that is built on resilience. Hizi shida zote tuko nazo hapa, tushikane sisi wote. Siku hiyo ikifika, tutavuka hiyo daraja na tutaenda mbele. Mungu atatusaidia tu fix hiyo maneno, hii nchi yetu iwe sawa sawa.
Kinyume na matarajio ya wengi, alikuwepo gavana wa Kisii Simba Arati kumlaki Matiang'i. Arati ambaye ni mwandani sugu wa Raila Odinga akisema kurejea kwa Matiang'i na kujitosa kwake kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027 ni mwamko mpya nchini.
There are many other people will come out, including the sitting president. Tunataka tafadhali, you be focused, don't be distracted, don't look back as something may be gaining on you.
Tunataka kusema kwamba kuzungumza kutoka Gusii Stadium kwa sauti moja kama Omo Gusii, wanaume waonane kwa de. Hatutaki fitina yoyote kwa kijana yetu.
Tungependa kuonyesha Wakenya kuwa tuko tayari kuwania uongozi wa nchi hii, na yule ambaye tumemchagua ni kijana yetu anaitwa Fred Okengo Matiang'i.
Kutokana na idadi kubwa ya wakazi waliojitokeza, ni dhahiri shahiri kwamba urejeo wa Matiang'i utatikisa ulingo wa kisiasa humu nchini. Bramwell Bwire, KTN, Kisii.
Mbunge